إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا وقدوتنا وحبيبنا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. فإنه قد بلغ الرسالة وعد الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه الله عنا وعن الإسلام ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أحبابي الكرام، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله. يقول سبحانه: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يقول جل جلاله: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول جل في علاه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Wapenzi wa Kiislamu, moja kwa moja ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu, ambaye kwamba kupitia mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam amekuwa mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye kuishi na Waislamu na kuwafunza Uislamu namna gani utangamano wao unafaa upambwe na sifa ya mahaba na huruma katika wao kwa wao. Kwa hili Waislamu, insha Allahu Taala, hii leo tutazungumza kuhusu undugu. Mada hii ni mada ambayo kwamba ina udharura mno na ina umuhimu mno kuwa ni yenye kuzungumziwa haswa katika zama zetu za sasa ambazo kwamba mapote pote miongoni mwa Waislamu yamekithiri mno. Kuna Waislamu ambao kwamba Fahari yao imebakia kwa udhehebu, hata nuru ya Uislamu ikawa ni yenye kukosekaniwa. Kuna Waislamu hivi sasa miongoni mwa itikadi ya wao kama wao ni kuwakata Waislamu wengine na kujipa tayari ubora wao zaidi ya wengine ambao kwamba wote hawa Allah subhanahu wa ta'ala kawapa neema ya Uislamu. Mal akhu lughatan, nini undugu kilugha? Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, anaeleza undugu kilugha, anasema al-akhu ismun yuradu bihi almusawa walmaadil. Undugu kilugha ni jina linaloonyesha kwalo usawa na uadilifu. Amma al-akhu istilahan, ama undugu kisheria, qila, kama namna ilivyosemwa, huwa musharakatun shakhsin li akhar, nao ni ushirikiano wa mtu kwa mwingine, fil wiladati, kutokamana na mazazi, minat-tarafaini, kutokana na tarafu mbili za baba mume na tarafu nyingine ni ya mke. Na tarafu hizi mbili Waislamu, ima ni mmoja wao ni mama ama ni baba aliyepata kizazi kikajenga undugu, ama undugu unaotokamana na kunyonya. Msemaji huyu akina tena mbele kutueleza kwamba wayustaaru likulli musharikin lighairi fil qabila, na unapatikaniwa ushirikiano ama umejengeka kwa kila ushirikiano kabila. Ndio nchi ya Kenya ina makabila zaidi ya 42. Ni mojawapo ya sehemu kwa kila kabila kupata kizazi na vizazi, wakawa ni wenye kujenga undugu, ambao undugu vile vile unaweza kujengwa na dini, na undugu vile vile unaweza kujengwa na mapenzi na muamala. Lakini Waislamu katika kuizungumzia ama kuzungumzia undugu kisheria, anasema Al-Kufuwiyu, mwanafalsafa wa kilugha, anasema al-akhu kullu man jama'aka wa iyyahu sulb au batn, wal ikhwa tusta'malu fi an-nasabi wal mushabahati wal musharakati fi shay'in. Undugu kisheria ni kila anayejumuika nawe, ni kila anayetangamana nawe na yeye kutokamana na ubavu wa baba au tumbo la mama au ndugu, inayotumiwa katika nasaba na aina yote ya ushirikiano ambalo kwamba linaonyesha undugu. Lakini ulama ulfuqaha waljinsi wamegawanya ukhuwa katika vigawanyo vitatu, bithalathatin aqsamin. Kigawanyo cha kwanza cha undugu, al-ukhuwatu al-insaniya, ni undugu wa kibinadamu. Na dalili ya kuonyesha undugu wa kibinadamu, tuingie katika Suratul Hujurat, tizama aya ya 13. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza, Allah anasema ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Ya ayuha nnasu, enyi watu, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika yetu sisi tumewaumbieni nyie kutokamana na mume mmoja tu aitwaye Adam na mke mmoja aitwaye Hawa. Waja'alnakum shu'uban wa qabaila litaarafu, na tukawajaalieni nyie mataifa mbalimbali na makabila mbalimbali ili mpate kujuana. Wanadamu wote, Eka kando dini zao, ni ndugu kibinadamu, sababu baba yao ni Adamu na mama yao ni Hawa alayhima assalam. Vile vile Waislamu, kuna al-ukhuwatu nasabiyya, pana undugu wa kinasaba. Undugu wa kinasaba, undugu wa damu moja kwa lugha nyingine. Na undugu wa kinasaba unaonekaniwa miongoni mwa adilla zake ndani ya Qur'an, Suratun Nur, tizama aya 61. Vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu undugu wa kinasaba. Allah Subhanahu anasema hakuna baya kwa yoyote yule ambaye kwamba atapendelea kwenda kula ima kwa nyumba ya baba zao ama kwa nyumba ya mama zao ama kwa nyumba za ammi zao ama kwa nyumba za khalati zao, hakuna baya kwa hilo. Ina maana kwamba kumbe kuna undugu wa baba yao na mama yao na khalati zao. Vile vile Waislamu, pana undugu ukhuwatu diniyatu, undugu wa kidini. Dalili ya undugu wa kidini, tizama sura hii ya Hujurat aya 10, pale Allah subhanahu wa ta'ala yaqul ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim, innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum wattaqullaha la'allakum tuflihun la'allakum turhamun. Bila shaka innamal mu'minuna ikhwa, bila shaka Waislamu ni ndugu. Anasema Ibn Hajar rahimahullah anapoichachawiza na kuichambua innamal mu'minuna ikhwatun, anasema ikhwatun, yani undugu unaokusudiwa hapa fi tawaddi wa shumuli da'wati, ni katika kupendana miongoni mwa Waislamu, ni katika kudhihirishiana mahaba Waislamu kwa Waislamu, ni katika kufurahikiana miongoni mwa Waislamu, wa shumuli da'wa, na mkusanyo wa ulinganizi ambao Waislamu wanaofanya kwa pamoja. Swala la undugu Waislamu sio swala geni ndani ya tarehe ya Kiislamu. Waqad akha an-nabiy sallallahu alayhi wasallam baina al-a'la wal-adna, na hakika amejenga undugu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kati ya Muislamu wa hali ya chini na Muislamu wa hali ya juu. Katumia mantiki gani Mtume kujenga undugu wa tabaka hizi mbili za kimaisha? Liyartafaqa al-adna bil-a'la wa yasta'ina al-a'la bil-adna. Alijenga urafiki kwa yule mtu wa chini, hohe hahe, ukipenda muite, kwa yule mtu wa juu bwenyenye, na akajenga mantiki ya ufahamu wa kimsaada kwa yule bwenyenye kumhurumia na kumsaidia mtu wa chini. Ndivyo Uislamu ulivyosonga. Kinyume na sasa, pana Waislamu wa tabaka mbili, pana Waislamu wenye pesa na pana Waislamu wasiokuwa na pesa. Tayari Waislamu wamejiweka class katika maisha. Mimi siwezi tembea na mtu kama yule. Allahu akbar, sio kiwango changu. Inna lillah. Vile vile Waislamu, ulama aljinsi wametefua sampuli tatu za undugu, walakin qad dhakara ahlu tafsiri anna al-ukhuwata fi al-Qur'ani warada ala khamsatin awjuhin. Ahlu tafasir, mabingwa wa kuitafsiri Qur'ani, wametoa mitizamo mitano ya undugu kwa mujibu wa Qur'ani. Mtizamo wa kwanza, Ni al-akhu min al-abi wal ummi au min ahadi au min ahadihima, ni undugu wa baba na mama au undugu wa baba pekee au undugu wa mama pekee. Undugu sampuli ya pili kwa mujibu wa ahlu tafasir ndani ya Qur'an ni undugu wa kabila, min alqabilati, undugu wa kabila kwa dalili ya ndani ya Qur'an Suratul A'raf aya 95, wa ila adin akhahum huda, na kwa koo au kabila la Adi ndugu zao ni Huda. Ima Waislamu, sampuli ya tatu au mtizamo wa tatu mwingine wa undugu kwa mujibu wa Qur'an, fi dini wal mutabaa, ni undugu katika dini. Pale Allah subhanahu wa ta'ala anapowaelekeza na kuwaamrisha Waislamu ulimwengu mzima kwa ujumla. Tizama aya suratu Ali Imran aya 154 na aya 155. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Wa'tasimu bihablillahi jami'an, na shikamaneni Waislamu katika kamba ya Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Al-Hafidh Ibn Kathir alayhi rahmatullah anaizungumzia hablullah, kamba ya Mwenyezi Mungu, anasema ni kilima cha la ilaha illa Allah, ni kilima cha kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Lakini mbona wanasema wengi la ilaha illa Allah na hawako pamoja? Tutaeleza mbele Waislamu insha Allah taala. Ima sehemu nyingine ya nne ya undugu kwa mujibu wa Qur'an wanasema fil mawaddi wal mahabba, ni undugu katika mapenzi na mahaba. Undugu wa mtizamo mwingine kwa mujibu wa Qur'an ni undugu wa mapenzi na mahaba, kwa kauli ya Mwenyezi Mungu sura Al-Hijri aya ya 47, Allah anasema wanaza'ana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana, na Allah subhana akaondosha katika nyoyo zao chuki, akaondosha katika nyoyo zao vifundo vya kugawanya Waislamu, akaondosha katika vifua vyao matatizo ambayo kwamba hayawaleti Uislamu pamoja. Akatia undugu Allah subhanahu wa ta'ala, ama akatia mapenzi katika maana iliyokusudiwa. Ama Waislamu, undugu sampuli ya tano, asuhuba, ni usuhuba. Sura Sad, tizama aya 23, bali Allah anasema anapoeleza kile kiswa cha ndugu, inna hadha akhi la 99 na'jatan 99 na'jatan wa na'jatun wahidatun, hakika ya huyu ni ndugu yangu ana kondoo 99 wa kike, mimi na mmoja tu peke yake. Usuhuba, huyu ni sahibi yangu. Ndiyo maana inayokusudiwa hapa, ahibati fillah. Wapenzi wa Kiislamu, hivi sasa kuna tisha namna Waislamu walivyogawanyika vipande vipande, ndipo ufunguo wa matatizo mingi mengi ambayo kwamba yamedhihiri katika mujitamaa wa Kiislamu hivi sasa. Waislamu hivi sasa pana mashakil mingi sana. Miongoni mwa mashakil ambayo kwamba yanawakumba Waislamu hivi sasa kwa sababu ya kukosa umoja wao wa kushikamana ni shakil la vijana kukosa mustakbal katika maisha, vijana kukosa mwelekeo mwema katika maisha. Shida ya kwanza. Shida ya pili, Ni kutodumu kwa ndoa hivi sasa, na ndoa ni sehemu msingi kwa kuendelea mujtamai wa Kiislamu, lakini kwa bahati mbaya vile vile janibu ziwaj imesambaratika. Shakili la tatu Waislamu ambalo linawakumba Waislamu hivi sasa, si Kenya tu, si Afrika Mashariki, ulimwengu mzima, ni kukithiri kwa madawa ya kulevya katika maeneo ya Waislamu wanapoishi. Ima Waislamu, tatizo shakil lingine ambalo kwamba linawakabili Waislamu kila kukicha ni maradhi ya husda na vijicho na sihiri. Shida nyingine ama shida Waislamu zinazowakumba Waislamu, zinazowamaliza Waislamu, zinazowasambaratisha Waislamu, zinazowavunja vunja Waislamu ni nyingi mno, kwa sababu moja msingi tu ya kukosa undugu. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam kamchukua Salman radhiallahu anhu, akamwita Abu Darda, akamwambia huyu kuanzia leo nduguyo. Allah. Zama zao ilikuwa ni fursa dhahabia ama ni fursa almasia kwa sahaba kushikanishwa na sahaba mwenziwe na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni ndugu. Ilikuwa ni tunu kubwa sana Waislamu. Undugu sio kufanana, bali undugu katika Uislamu ni kufaana. Salman anaingia kwa Abu Darda, faraa Umma Dardai mutabadhala, akamuona mama Ummu Darda ni mdhalilifu. Sisi Waislamu wa sasa tunaulizana hali hapa tu, kaifa haluka, tayyibin, tamam, basi imeishia hapo. Lakini ashabi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam wanauliziana hali kidhati, kakaa naye kiheshima, mama Darda, kulikoni, mbona mdhalilifu? Akasema si huyu nduguyo, anafunga kutwa na swali kucha, hana wakati na mie. Miongoni mwa ishara za kuonyesha katika ndoa kuwa mwanamke anapata ile sakina ama mwanamume anapata ile sakina katika ndoa ni uchangamfu. Ukimwona mkeo ni mchangamfu, mume wangu nikufanyia kipi? Ice cream, podini wataka mume wangu? Maji tayari ya kuoga, yani mchangamfu yani. Jua kuwa huwa anapata saada katika ndoa. Ni ishara kubwa kuwa anapata utulivu katika ndoa. Lakini mke amejiachia tu, dera moja wiki nzima ni hilo hilo, hata kuoga pia anaona dhiki. Jua basi huyu mwanamke hapati saada, anapata ikaba katika ndoa. Salman kamwita nduguye Abu Darda, akamsongeza karibu, akafanya maandalizi mazuri. Inafika usiku, kama kawaida yake, Abu Darda tayari anafunga swala qiyamu leili, ndiyo hiyo. Kamzuia, kamwambia num, lala. Ambia naam, lala. Abu Darda analala. Thuluthi ya mwisho Salman anaamka vile vile anamwamsha Abu Darda, sasa tuswali. Asubuhi yake Abu Darda anafunga, anambia hakuna ruhusa ya kufunga, kula. Anammalizia na maneno haya mazuri, anamwambia inna lirabbika alayka haqqa wa linafsika alayka haqqa wa liahlika alayka haqqa, hakika kwa Mola wako pana haki yake maalum, na kwa nafsi yako vile vile pana haki yake maalum, na kwa mkeo pia pana haki yake maalum. Eka haki yake pahali hitajika.
Yesu, tungefanya hivyo. Ni fursa, ni golden chance wenyewe wanasema. Mumeo akuangalia, usijali shemeji. Shemeji usitie wasiwasi, mimi niko tu nitakusaidia. Allahu akbar. Ahibati fillah. Ama tukichunga wakati, ni zipi sababu zilizopelekea Waislamu wa kileo kuwa wamefarikiana makundi na mapote mbalimbali? Barakallahu li wa lakum bilqur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum min ayati wa dhikril hakimi. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha li wa lakum wa lisa'iril muslimina fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Bismillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu wa ba'd. Wapenzi wa Kiislamu, singependa niwachosheni kuthamini wakati na kuchunga wakati. Kwa heshima na taadhima, nipeni ruhusa tuzijue sababu zilizowapelekea Waislamu wa enzi hizi haswa nchini Kenya kuwa ni Waislamu makundi makundi. Muislamu anaweza salimiwa akamwangalia Muislamu anayemsalimia unyweleni hadi utosini na simu itike. Hivi sasa Waislamu wamefika hadhi wao kwa wao kusema ya kwamba mtu anaapa Mungu anasema, wallahi lau fulani ataingia peponi, mimi nitatoka niingie pengine pa kuingia. Hivi sasa Waislamu wao kwa wao hawaombeani khairi, bali wanaombeana shari. Lini atakufa huyu basi? Kwa sababu zinazofuata. Minha, miongoni mwazo Waislamu, sababu ya kwanza ni masala ya ikhtilaf, ni masala ya kutofautiana kiufahamu wa dini. Kimombo wanaita ideological differences. Hakuna siku wanadamu watafahamu jambo moja, ufahamu ulio mmoja. Wanadamu wote ulimwenguni, hakuna siku. Sembuse Waislamu, ukifungua fungua wanafalsafa wa kilimwengu namna walivyotofautiana katika masala mbalimbali, si ajabu wanavyuoni wa Kiislamu nao vile vile kutofautiana. Kwa nini si ajabu? Allah subhanahu analiweka wazi ndani ya Qur'an. Allah anasema, walau shaa rabbuka laja'ala an-nasa ummatan wahidatan wala yazaluna mukhtalifina illa man rahima rabbuka walidhalika khalaqahum. Walau shaa rabbuka, na lau angetaka Mola wako, lajaala ummatan wahida, lajaala an-nasa, angewajalia watu ummatan wahida, kuwa kitu kimoja, kuwa na fahamu moja, kuwa na mtizamo mmoja, kuwa na mwelekeo mmoja. Lakini wala yazaluna mukhtalifin, na wala hawatoacha kutofautiana. Na ugomvi mkubwa unaotusumbua sisi ni swala la kuandama mwezi. Swala zima la kuandama mwezi ndiyo gomvi mkubwa hivi sasa. Yaani Waislamu wanafunga funga vizuri siku zote, ima 29 ama 30, wako pamoja, wanakaribishiana iftar, wanakula kwenye meza moja ya mzunguko, wanafanyiana infaq na kupeana hadia.
Lakini siku moja tu anakuwa ndiye adui wako mkubwa. Sababu yeye hakuona mwezi kaamua kukamilisha, ama sababu yeye kauona mwezi kaamua kutangulie. Swala la kuandama kwa mwezi, sumu liruyatihi wa aftiru liruyatihi, ni hadithi moja imetoa fiqhi mbili. Hadithi moja imetoa fiqhi mbili, fahamu ya mwezi wa kinchi na fahamu ya mwezi wa kimataifa. Hoja ya kuwa Waislamu wanafuata mwezi wa Chief Kadhi si kweli. Mbona Waislamu tupakane matope? Lini mwanadamu akawa na mwezi? Ni mwandamo wa mwezi wa kinchi. Na hoja kuwa wanafuata Wasuudia pia si kweli, ni kupakana matope miongoni mwa Waislamu. Wasuudia hawana fursa ya kumiliki mwezi. Ndipo Shafi'i rahimahullah alipopigia upato kuonekaniwa kwa mwezi wa kinchi ndio watu kufunga au kufungua, Ahmad ibn Hanbal rahimahullah kapendekeza mwezi wa kimataifa na hata akaruhusu kutumika kwa instrumental device iitwayo telescope. Na mimi nawapenda Waislamu wanaofungua wote siku mbili, alhamdulillah, nawapenda kwa ajili ya Allah. Wanaofungua katika mwezi wa kimataifa, ndugu zangu, wakinisalimia Eid Mubarak, nitawajibu minal faizin, sawia na watakaofungua siku ya pili, kwa sababu wote wako sawa, kwa kuwa haiwezekani wanadamu wawe na mtizamo mmoja. Tayari kishaweka bayana Allah subhanahu wa ta'ala. Swali lingine Waislamu, kuchunga wakati, ambalo linawafanya Waislamu wa Kenya hususan wasiwe kitu kimoja ni taasubu ya kimadhehebu. Mtu ana uaswabia wa kidhehebu. Muislamu anatakiwa ajipe fahari ya kuwa yeye ni Muislamu, ana muslimun, ndio fahari hii. Na hata Allah subhana alipotoa wasia kwa waumini wa Kiislamu wafe wakiwa ni watu gani, hakusema wafe wakiwa ni Malikia, Hambalia, Hanafia, Mashafiia, hakusema hivyo. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun, kufeni hali ya kuwa ni Waislamu. Yani inafikia hatari kubwa mpaka unakuta Muislamu ana msimamo, yeye ndiye Muislamu safi peke yake, wengine wote makafiri, hata kama wanaswali. Hii hatari kubwa sana. Yani yeye tayari ashajitia peponi kitambo, na wewe ni mja motoni. Na kuna wengine hata wakawatweza na kuwakanyaga kanyaga baadhi ya maswahaba wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Huwezi fananisha mwanadamu wengine baada ya Mtume Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu arda, huwezi fananisha Khalilu Nabii sallallahu alayhi wasallam, kipenzi cha Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Inakuwa ni ajabu, inakuwa haingii katika akili ya Muislamu aliyesalimika kutwezwa kwa maswahaba ridwanullahi ta'ala alayhim waliofanya kazi kubwa kwenye kuusambaza na kuupanua Uislamu huu wetu, ambao kwamba mpaka sasa mimi na wewe tuna fahari na kuburudika kwa dini hii tukufu. Ndipo sawa Waislamu, jambo ambalo kwamba litajenga Waislamu pamoja Ni Waislamu kujengeana mapenzi. Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam asema al-arwahu junudun mujannada, nyoyo ama roho ni majeshi yaliyo na makundi makundi mbalimbali. Fama taarafa minha italafa, yakitambuana majeshi haya na kupendana yanakuwa kitu kimoja. Wama tanakara minha ikhtalafa, lakini akichukiana hayawezi pendana, ndiyo yanakhalifiana na kukashifiana na kupondana. Ndiyo Amirul Mu'minin Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu wardah anakwambia thalatha yusafiyanna laka wudda akhik, mambo matatu yatakupa sifa wewe kupata mapenzi ya nduguyo. Jambo la kwanza, antusallima alayhi idha laqita, ni kumsalimia yeye pindi unapomuona. Assalamu alaykum, kwa sura ya bashasha, mpe mkono, mpatie makamama muislamu mwenzako. Jambo la kwanza. Jambo la pili, watawassaa lahu fil majalis au fil majlis, na kumpa fursa yeye kumkunjulia nafasi ya kukaa katika vikao, kumshirikisha katika mambo yako. Maana nyingine, mweke karibu, sio achana naye yule, wale wale tu wale, achana nao, usimpigie simu, achana naye. Hapana, lete karibu, fanya hii, mimi nitafanya ile. Msikiti huu si mpaka tajiri fulani alipe stima, hapana. This is a collective responsibility. Changia kwenye stima pia wewe. Hii huku ndiko kupeana wasaha katika vikao. Na la tatu, wataduuhu biahabbi asmaihi ilayhi, na kumuita yeye katika jina ambalo kwamba analipenda mno. Mimi hushangaa na baadhi ya vijana wa kimaskani. Sasa namuita mwenzao kizibo. Kizibo, asalamu alaykum. Hata kama sura yake mbovu ndio basi muite kizibo, si unamdhalilisha. Muite handsome boy. Handsome boy, salamu alaykum. Ima Waislamu, katika kumalizia malizia, sipendi niwakelishe sana, mtani ya radhi. Ima sifa ya tatu na ya mwisho miongoni mwa sababu nyingi ambazo kwamba Waislamu wamefarikiana hivi sasa ni masalihu dunyawiya. Hapa hapa ndio kumeharibu mambo hapa. Wapi? Hapa ndio kumeharibu mambo hapa. Tonge. Maono ya Waislamu sio tonge. Tonge ni sehemu ya kumpatia Muislamu nguvu kufanya ibada, lakini sio malengo. Waislamu wanakatana katana kwa sababu ya bahasha. Achana yule, chunga naye, tapeli mkubwa yule, njoo kwangu, tapeli mkubwa yule. Anakata yeye, anaunga yeye mfukoni mwake. Sasa tumeacha malengo ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tunafuata malengo ya kilimwengu ambayo kwamba hayana faida na muda wake ni mfupi tu. Masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim walikuwa na vision ya akhira, maono ya kesho akhira. Walitofautiana katika mambo mengi mno, lakini hawakuishi kupendana. Hata sahaba akikosewa amwekei mwenziwe bifu. Namalizia na kisa cha Bilal ibn Rabah radhiallahu anhu, kakashifiwa kuwa ni kijana wa mama mweusi, akaenda kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni racial discrimination, ni ubaguzi wa rangi. Akashtaki, Mtume akapata machungu sana, niitie sahaba huyu.
Akakemewa, akapewa nasaha iliyo nzito. Sahaba akalainika moyo, ili ajidhalilishe kwa kumkosea nduguye, akalala chini kifudifudi. Akamwambia Bilal, kanyaga kichwa changu, kanyaga kichwa changu Bilal, nimekufanyia makosa yasiyokuwa na kifani. Bilal hakumkinyaga kichwa, alisema hapana, mimi siwezi kukanyaga kichwa ambacho kwamba kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa Bilal hawezi kukanyaga kichwa ambacho kwamba kinamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, vipi mimi na wewe tunakanyagana kanyagana mara ngapi sisi hivi sasa? Wapenzi wa Kiislamu, ili mambo yetu yatengee, ili mambo yetu yanyoke, ili mambo yetu yawe safi kwa lugha ya kileo, ili baraka za Allah ziwe nyingi miongoni mwa Waislamu, la budda lana bil-i'tisam, hatuna namna lengine ila kushikamana pamoja. Ndio sulhu ya majanga na mashakili yanayokumba Waislamu. Na Waislamu kuwa kitu kimoja, hata Kenya, sio tishio kwa serikali wala kwa nchi. Kuwa kitu kimoja kwa Waislamu ndiyo afueni na afueni na afueni kwa nchi vile vile kwa ujumla. Ad'u Allah an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'ah. Naomba dua kwa sababu ya wakati, tamia radhi. Wa arina albatila batila warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu al-hazana idha shi'ta sahla. Waj'al umurana kullaha sahla. Waj'al umurana kullaha sahla. Waj'al umurana kullaha sahla. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر للذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. أقم الصلاة.